Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Imani yangu ni kwamba umzima na uko vizuri kabisa mtazamaji, kupitia chaneli yako ya Siri za Bongo. Na leo hii nataka nikujuze vitu kadhaa ambavyo vinahusiana na Illuminati au Freemasonry wa kike. Na zaidi nitabezi ulimwenguni kote, yani duniani kote. Sasa kutokana na hii makala ambayo jinsi imeweza kuiandaa, ni makala ambayo imebezi kuhusiana na jamii kubwa ya Waingereza, jinsi walivyoweza kuielezea na jinsi walivyojiunga, jinsi wanavyoweza kuitumia, jinsi wanavyopata manufaa na jinsi wanavyonufaika kupitia huko Freemasonry. Mtazamaji, hakika utashangaa na utabaki mdomo wazi, kwa sababu ni vitu vingi sana ambavyo vimekuwa sirini, vingine hata hauwezi kuamini kwamba vipo. Ungana na mimi kupitia hapa hapa ili niweze kukuletea hii makala maalum ambayo imeandaliwa kuhusiana na Freemasonry wa kike duniani. Na sasa nakuletea wanawake ambao ni wa Freemason na itikadi zao. Wanawake wa Freemasonry wamekuwa wakikongamana kwa zaidi ya miaka 100 sasa, wakifanya matambiko na sherehe sawa na wenzao wa kiume. Mtazamaji, kumbuka wamesema matambiko, kwa hiyo hakuna kitu ambacho bila matambiko kinaweza kwenda. Sasa endelea hapa chini, lini kiliweza kuwa hivi? Lakini si watu wengi wanaofahamu kuwepo kwa kundi hili la Freemasonry wa kike. Sasa tunaweza kukufahamisha zaidi kuhusu shughuli za Freemason hawa wa kike baada ya kipindi cha radio cha Victoria Derbyshire cha BBC kuruhusiwa kuzungumza nao. Kwanza kabisa niweze kukujulisha kwa au nikuweze kukuuliza wewe, Freemasonry au Freemason ni nani? Anauliza mmoja wa viongozi wao ambao huitwa Master, yani gunge, katika kongamano tukufu la jumuiya ya Freemason wa kale. Ni mfumo wa kipekee wa maadili ambao umezingirwa na istiari na ishara zenye maana, anajibu Diaraza Nkela. Huyu ni mwanamke wa Freemasonry. Nkela anashiriki katika sherehe ya kipekee ya kumfikisha ngazi ambayo hufahamika kama shahada ya pili. Kumbuka kuna shahada nyingi, lakini pia nitakuletea hii makala maalum pia kuhusiana na hizi degree au shahada za Freemason. Sasa tuendelee na hii mada yetu. Ni sherehe ya kusherehekea kupanda hadhi kwake katika kundi lake, yani hilo kundi la Freemason alilopo. Kufikia kwake shahada ya kwanza kuliadhimishwa kwa kuingizwa kwake katika kundi hilo, shughuli ambayo ilihusisha yeye kuweka wazi mkono wake kulia, ziwa lake la kulia na goti la kulia, kitanzi kikiwa kimewekwa kwenye shingo lake. Kila sehemu ya tambiko hilo hudaiwa kuwa na maana yake, ingawa hatukufahamishwa zaidi. Shahada ya tatu hudaiwa kuwa ni pale unapokumbana na kifo ili kuzaliwa upya, na huwakilishwa na mwisho wa uhai mmoja na kuanza kwa maisha mengine. Maana ya hili pia wameweka siri. Lakini ufichuzi huu wenyewe ni kidokezo kuhusu shughuli na imani za kundi hili lenye usiri mkuu, yani Freemasonry au Illuminati. Watu wengi hata huwa hawafahamu kwamba kuna Freemasonry wa kike. Freemason wa kike ambao walianza rasmi mikutano yao zaidi ya miaka 300 iliyopita wamekuwa wakiangaziwa zaidi. Kwa sasa huongozwa na mwanamfalme mtawala wa Kenti. Lakini ukijumlisha makundi mawili yaliyopo Freemason wa kike, Honorable Fraternity of Ancient Freemason and Order of Women Freemasons, ambayo yaligawanyika kwa mapema karne ya 20, kuna karibu ma Freemason wa kike 5,000. Wanachama wa Order of Women Freemasons hukutana mara kwa mara katika mahekalu au nyumba kote nchini Uingereza. Yani hizi wanaita lodge.
Wakati wa sherehe zao, wanawake huvalia gauni ndefu za rangi nyeupe na pamoja na mapambo shingoni kuashiria cheo cha kila mwanachama. Ibada zao huanza kwa msafara kwenye njia kuu ya kuelekea kwenye madhabahu ndani ya hekalu. Wanachama wa kundi hilo huinama wanapofika pale mbele, ambapo huwa ameketi mkuu wao ambaye hufahamika kama Grand Master, yani gunge mkuu. Grand Master au gunge mkuu wa sasa ni Zuzanka Penny, ambaye huketi katika kiti kikuu ambacho hufanana na kiti cha enzi. Sijui walijua wapi kiti cha enzi kiko hivyo, wanajua wenyewe. Huwa kuna maombi wakati wa ibada zao, na wakati mwingine unaweza kuhisi kana kwamba hilo ni kundi la kidini, ingawa Bi Penny anasisitiza kwamba hilo si kundi la kidini. Akaendelea akasema, ili uwe Freemasons lazima uwe umeamini katika kiumbe au roho mkuu. Anasema lakini unaweza kuwa katika imani au dini yoyote ile. Huwa tuna watu ambao wana imani sana kidini na wengine ambao hawafuati sana dini, lakini ni watu wa asili mbalimbali au imani mbalimbali. Aliendelea kusema hivyo Penny. Penny akaongeza kusema, akasema wanawake wengi wanawake wa masoni, yani Freemason, huwa wana miaka 50 na kwenda juu, jambo ambalo wanataka sana kubadilisha. Kwa sasa wanatafuta wanawake vijana, wakiwemo wale waliojiunga na vyuo karibuni, wawe wanachama. Mtaalamu wa macho Roshli Patel au Patel anafanyiwa sherehe ya kumfanya kuwa wa ngazi ya mastery katika kundi hilo. Alijiunga na Freemason miaka 7 iliyopita, kwa sasa hivi inaweza kuwa miaka 9. Hatukuruhusiwa kuhudhuria sherehe hiyo, lakini tunafahamu kwamba alipewa heshima ya kuketi kwenye kiti kile kinachofanana na kiti cha enzi. Aliweza kusema hayo. Shughuli yote ya kuwekwa kwenye kiti hicho ilikuwa ya kuteka hisia sana, anasema akiondoka. Hasa kwa wanachama wote wa nyumba yetu ambao wana nidhamu sana. Alipoulizwa kuhusu kuwa Freemason wa ngazi ya master au gunge, aliongeza, bado nina mshangao, huku akijaribu kukubali uhalisia wa ufafanuzi wake au uhalisia wa ufanisi wake. Lakini kikwazo kikuu zaidi pengine kwa wale wanaotaka kujiunga na kundi hilo huwa ni sifa zake za siri mkuu pamoja na kuhusishwa kwake na ufisadi. Alieleza hayo. Kadhalika, tuhuma kwamba wanachama wa kundi hilo hufanana na ufaana na kusaidiana ili kufanikiwa katika taaluma zao mbalimbali pamoja na biashara. Hili si jambo ambalo Bi Penny analitambua. Nimekuwa Freemason kwa zaidi ya miaka 40 na sijawahi kuahidiwa chochote na mtu au kumfaa mtu mwingine yeyote kwa sababu ni wa Freemason. Huwa unasikia hadithi hizi, lakini sijawahi kusikia kisa chochote kama hicho katika Freemason kamwe. Mwaka 1997 kulikuwa na wito kutoka kwa waziri wa mambo ya ndani wa wakati huo Jack Straw kwa maafisa wa serikali na majaji kufichua kwa hiari iwapo ni wanachama wa Freemason. Mpango huo ulifutiliwa mbali baada ya Freemason kutishia kuishtaki serikali ya Uingereza. Christine Chapman, gunge mkuu, Grand Master wa Honorable Fraternity of Ancient Freemason, anasema ingawa wana maafisa kadhaa polisi ambao ni wanachama, sijaona yeyote akisaidiwa kwa sababu ya kuwa mwanachama. Aliendelea kukanusha hiyo kauli kwamba wao Freemason wanasaidiana. Akasema lakini kwa muda mrefu kumekuwa na tuhuma kwamba kundi hilo huhusika katika ulaji rushwa katika idara ya polisi na idara ya mahakama. Kanuni za kimasoni husema wanachama wanafaa kusaidiana na kufaana na kuweka siri za kisheria za wanachama wenzao.
Hii imewafanya wengi kuwa na wasiwasi wa kutumiwa waraka kundi hilo kuendeleza ulaji rushwa. Mtazamaji, hebu tutazame takwimu ambazo zipo mpaka sasa. Takwimu ya kwanza nasema kuna takribani wasomi 4700 wa kike Uingereza, ukilinganisha na takribani wasomi 200,000 wa kiume. Hao ni Freemason. Freemason hukutana katika hekalu ambalo pia huwa wanaliita lodge au nyumba. Inafahamika kwamba huko ndiko waasi wa kale walikuwa wanakutana wakifanya kazi ya ujenzi wa kanisa la Roman Catholic. Huwa wanavalia apron maalum za kimasoni, utamaduni unaotokana na imani ya jadi kwamba Wamasoni walitokana na waashi ambao walikuwa wanavalia apron maalum kujilinda dhidi ya mawe wakifanya kazi ya ujenzi. Ngazi ya shahada ya tatu huwa ni ngazi ya mwisho katika kuwa msomi masoni kamili. Sherehe ya kuingiza mtu katika ngazi hii huhusisha kuhojiwa vikali, ambapo wazo la kumpa mtu shahada ya tatu huwa ni asili yake. Mafrimason maarufu ni pamoja na Sir Winston Churchill, Sir Arthur Conan Doyle, Rudyard Kipling, Robert Burns, Oscar Wilde na Peter Sellers. Bichapen anasisitiza kwamba usiri wa Freemason hutokana na haja ya kuunda mvuto fulani na pia upekee fulani na si kuficha uovu fulani. Hatuna mipango ya kujaribu kutwaa udhibiti wa ulimwengu, licha ya dhana hizi ambazo huenezwa na watu waongo mtandaoni. Na hatujaribu kupindua serikali au mambo kama hayo. Tunahitaji kuhifadhi kiasi fulani cha usiri kwa sababu hilo ndilo hufanya kundi letu kuwa maalum. Moja ya mambo maarufu kuhusu Mason huwa ni salamu zao, na kwa hilo hakuna tofauti kwa wanawake pia. Ndiyo, bila shaka tuna salamu zetu za kipekee, anasema Bipeni, bila kueleza salamu hizo huwa ni vipi. Ni siri yetu, ni lazima ujiunge nasi kisha nitakwambia kuwa zinahusu nini, anasema huku akitabasamu. Huyo ni Bipeni. Mtazamaji, na imani kabisa kwamba utakuwa umeelewa baadhi ya vitu kuhusiana na Illuminati au Freemason wa kike ambao kwa nchi za Afrika sio wengi sana, lakini katika nchi ambazo zimeendelea wamekuwa wakijiunga kwa wingi na wapo wengi sana, kama unavyoweza kutazama katika hizo picha na jinsi wanavyofanya shughuli zao. Ulikuwa na mimi Amsadat, na usisite na usisahau kusubscribe kupitia channel, kwa sababu kupitia hapa nitakujuza mengi ambayo wewe hauyajui na utajifunza zaidi na zaidi. Ni kuache kwa kusema bye bye.